Mwanangu, hii sasa ushakuwa mtihani.
Mtihani.
Tunatoka kutafuta, yani hivi tunapewa kabisa masharti tukate, tutafute tu lazima mpingo. Hivi mkaa wa mpingo sasa hivi unaupata wapi?
Mimi mwenyewe hata sielewi. Kwanza nishachoka hapa nilipo, njaa kibao.
Naona konda sana kijana, unapungua. Sasa mimi nina wazo.
Ndio.
Nina bonge la wazo. Tena wazo la kinabii.
Wazo?
Hapo.
Haki ya Mungu, wazo la kinabii, wazo la kimitume. Maandiko ya Mwenyezi Mungu yanasema hivi: anayetoa sadaka anaongezewa. Ukitoa shilingi 100 unapewa 500, ukitoa buku unapewa 10,000, yani fungu la 10 unaitwa. Upo hapo?
Sawa, hiyo nalipata.
Sasa wazo langu mimi lipo hivi. Hapa. Unakumbuka yule kuna kitabu yule mmoja, kuna hadithi alimtoa sadaka mwanaye akapewa kondoo.
Kwenye Biblia? Nakumbuka.
Sisi tupo watatu hapa.
Ndio.
Tumtoe mmoja sadaka.
Sasa wenyewe mnataka mnizunguke. Wewe umeshika panga, wewe ukashika nini hapa?
Hakuna.
Alafu mnaanza kuongea maswali na sadaka hapo.
Hakuna. Hilo wazo la kitu zima. Mimi nawaambia hivi, hapa mara ghafla tumemtoa mmoja wetu sadaka hapa. Nika mara kaangushwa ng'ombe hapa au kaangushwa tembo hapa. Au ukilala ukiamka nyama. Ukiamka ukilala nyama.
Nyama. Maisha mengine yanaendelea.
Mimi niko tayari kabisa. Yaani mimi niko tayari, hamna tatizo kabisa.
Umemwona huyu? Huyu kakubaliana na wazo langu. Huyu kidogo ana wazo la kikubwa kwa sababu ana ndevu. Wewe huna hata wazo hilo. Sasa mpe huyo. Mpe shoka tuanze mambo.
Wapi?
Lala hapo hapo.
Lala hapo hapo.
Lala hapo.
Lakini mtoe sadaka taratibu taratibu.
Wewe utakuwa unanihesabia, sawa? Utakuwa unanihesabia.
Taratibu taratibu.
Alafu mwisho tatu, tatu.
Mwisho tatu. Tatu za mitume hizo.
Moja kwa moja huko sadaka isije.
Moja.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Baba uliye mbinguni.
Amen.
Tunabinija, tunabinija. Si waja wako tunakuomba maisha magumu.
Amen.